Ya moyo. Ili apate kuondokana na ugonjwa kama huu, ni lazima ujijue umeumbwa ukiwa ni dhaifu. Huwezi ukafanikiwa katika dunia, hauwezi ukafanikiwa akhera.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtazamaji mpendwa wa Masjid Mtoro, ni kusalimia kwa maamkizi yaliyo mema kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara tu baada ya kuwa umeitikia studioni kama ulivyo ada na utaratibu, mimi ni Sheikh Mungia, nyuma ya kamera yuko Jafari Chinks, msimamizi wa matangazo haya ni Abedi Mbonda, tukikuletea moja kwa moja mfululizo wa vipindi vyetu kutokea hapa studio zetu za Masjid Mtoro jijini Dar es Salaam. Na leo studioni niko na mgeni wangu ambaye naendelea naye kila wiki kukuletea wewe kile ambacho unastahili ama unapaswa kukifanya. Ni nukta 40 za maradhi ya moyo. Leo tunaingia episodi ya 9 ama sehemu ya 9 kupitia hapa Masjid Mtoro TV. Vipindi vilivyopita nyuma tulisikia sehemu ya 8 kufuatilia mambo yasiyomhusu mwanadamu ni moja katika vitu ambavyo ni maradhi haya ya moyo. Abu Salim, tunaingia katika hii sehemu ya 9. Muda mwingine mimi unajua tunapozungumza maradhi haya najua tu mimi nakaa na daktari moja kwa moja, lakini hata wewe unachozungumza ni cha utabibu wa nafsi, unatutibu sisi nafsi zetu. Labda Sheikh Abu Salim, leo tunaingia session ya 9, maradhi ya moyo, tunazungumzia ghadhab ama hasira. Tunaona hii ni shida kidogo, mtu anaweza akaua, mtu anaweza akafanya jambo ambalo si zuri.
Naam.
Bismillah, tuingie hapa moja kwa moja kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Mungia, katika haya maradhi ya moyo, gonjwa la ghadhab nalo ni katika gonjwa ambalo Allahu tabaraka wa taala amelikariri mara kadhaa ndani ya Al-Qur'anul Karim, na ni gonjwa ambalo kwa mtu kuwa nalo limepelekea ndoa nyingi kuvunjika, limepelekea watu kufukuzwa kazi kwa ghadhab tu, siku bosi kakasirika basi anafukuza anayemtaka.
Alayhi wasallam. Tayib.
Lakini pia limepelekea mujtamaa kuharibika. Inawezekana hasira ndogo inapelekea wale watu walioshikana pamoja kwa miaka mingi, lakini jambo likitokea basi akighadhibika mmoja, pili akaghadhibika, linakuwa ni sababu ya kuwagawa watu hawa. Kwa hiyo ni katika maradhi yaliyokuwa makubwa kabisa ya moyo, na ni katika maradhi ambayo lau kama mtu kwanza hakujitambua kwamba nina gonjwa hili, alafu tena akawa anaweza kujiepusha, basi kila analofanya anaona ndio, kumbe anakosea. Kwa hiyo ghadhabu, hasira ni miongoni mwa magonjwa yaliyokuwa mabaya sana, na lau kama ukilichunguza kwa undani utabainikiwa kwamba mengi yanayoharibika katika jamii, mtu akiacha, ametoa talaka, ghadhabu. Pengine mtu unashangaa akapiga mtu bila sababu barabarani, ghadhabu.
Ghadhabu.
Unaweza ukakuta mtu kafukuzwa kazi, au mwingine kaamua tunaacha kazi kuanzia leo, utanifanya nini? Ghadhabu. Akirudi nyumbani kashapigwa njaa siku mbili tatu, anafikiria sasa, lau kama ningeshusha hasira zangu isingekuwa namna hii. Kwa hiyo ni katika maradhi yaliyokuwa mabaya mno ya moyo.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, leo tunazungumzia ghadhabu katika nukta 40 za maradhi haya ya moyo. Mwisho wa siku unapopata ghadhabu hizi ama unapokuwa na huu ugonjwa wa ghadhabu, ndio ile unashika mikono, da, ningejua nisingefanya hivi. Labda Shekhe, aina za hii ghadhabu sasa, nadhani kila jambo linakuwa na aina zake.
Ghadhabu ziko aina mbili, lakini ghadhab kubwa iliyokusudiwa ni ghadhab mbaya kabisa. Lakini kuna ghadhabu iliyokuwa nzuri na kuna ghadhabu iliyokuwa mbaya. Ghadhabu iliyokuwa nzuri mfano wake, labda mimi nimekasirika, kitendo changu cha mimi kukasirika, basi nikikasirika kwa ajili ya dini, yani kwa nini dini ya Allahu tabaraka wa taala inachezewa?
Naam.
Kwa nini labda Mtume sallallahu alayhi wasallama anakashifiwa? Kwa nini Qur'ani inafanyiwa mzaha? Kwa hiyo
Ama kwa nini mtu anachana Qur'ani?
kwa nini mtu anachana Qur'ani? Kwa nini labda ndani ya familia, kwa nini mwanangu haswali? Kwa nini mwanangu ananyoa viduku? Kwa nini mwanangu mzinifu analewa? Pale nikighadhibika, nikikasirika, hii ni ghadhabu iliyokuwa nzuri na hii ni kheri na ndiyo inayotakiwa kabisa.
Ghadhabu yenye kheri.
Lakini ghadhabu iliyokuwa mbaya ndio pale Allah anasema walladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahish, na wale ambao wanaojitenga kabaira alithmi, kutokana na madhambi yaliyokuwa makubwa, walfawahish, Na yale madhambi ya wazi ambayo sana inachukuliwa ni uzinifu pamoja na ulevi. Lakini Allahu tabaraka wa taala alisema wa idha ma ghadhibu, na hao watu wana sifa pale wanapokasirika. Kwa maana watu wema wamejitenga na magonjwa yale ya uzinifu, wamejitenga labda na zile dhambi kubwa, lakini wa idha ma ghadhibu, na pindi wanapokuwa wamekasirika. Inawezekana mtu mwema akaja akakasirika, hum yaghfirun. Katika surati Shura Allah anasema hao wakikasirika wanasamehe moja kwa moja. Kwa hiyo ghadhabu ya kwanza ni ghadhabu kwa ajili ya dini, kwa maana sitaki dini ya Allah ivunjiwe adabu, sitaki mtume akosewe adabu, sitaki Qur'ani ifanyiwe ubaya, yani kwamba nakasirika kwa sababu ya kheri ya dini. Lakini ghadhabu ya pili ni hii ghadhabu ambayo inatokea tu, labda umetaniwa kidogo, umekasirika, inatokea timu yako imefungwa, unapita unawanunia watu mtaa mzima. Kwa hiyo ghadhabu ya namna hii ndio ugonjwa sasa ambalo watu lazima wajiepushe nalo.
Labda tukija hapa kwenye hizi ghadhabu zenye kheri, umerudi labda umemkuta mkeo haja swali mathalan, tufanye hivyo, na unaamua kumwandikia talaka, ingawa nadhani kwamba mi si mjuzi sana, lakini kwamba kitendo cha kwamba umekaa chini katika mazingira ya kawaida tu unamwandikia mkeo talaka, malaika wanakuwa wanakimbia. Lakini unapokuwa unaiandika talaka, labda mke wangu huja swali na mimi nakuacha kwa sababu huja swali, hii ni ghadhabu yenye kheri. Je, wakati huo unaandika ile talaka kwa sababu hakufanya jambo la kheri, wale malaika nao wanakuwa wanaendelea kukimbia vile?
Ghadhabu ya kheri katika masala ya talaka, haya ni masala makubwa kabisa, kwa maana ya kwamba isifikie suala la mkeo kutokuswali ukaamua pale pale kuandika talaka ukasema hii ni ghadhabu ya kheri.
Taibu.
Kwa sababu ndoa ni kitu chengine kabisa, mithaqan ghalidha, Allah ameitaja kuwa namna hiyo, kwa maana ya kwamba hii ghadhabu yako kwa nini usiibadilishe kwa vingine? Maana yake ni kwamba inawezekana umemkuta hajaswali salatu isha, lakini kaswali subhi, kaswali ya dhuhuri, la asiri na magharib, hajaswali tu salatu isha. Haiwezi kuwa sababu ya kumwacha mke, kwa sababu salatu isha ni ndefu, mpaka saa 9 anaweza kuswali. Kwa hiyo ni kumuelimisha. Inawezekana umefika hajaswali magharib, hajaswali isha, na wewe ndio umefika muda wa isha ushaswali. Kwa hiyo bado haiwi, kuna kile kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Allahu tabaraka wa taala anafundisha khudhil afwa wa'mur bil ma'rufi wa a'rid 'anil jahilin. Kwa maana ya kwamba khudhil afwa, kwanza samehe.
Naam, naam.
Mwanadamu anatakiwa ni mtu wa kusamehe, alafu tena wa'mur bil urfi, na uamrishe yaliyokuwa mema, wa a'rid 'anil jahilin. Kwa hiyo pale utachukua nafasi ya pili kuamrisha yaliyokuwa mema. Yule mke ni jukumu lako, na licha ya kuwa ni jukumu lako, yupo katika himaya yako. Ukimwacha utampata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke ni sawa na mbavu, tena mbavu ya juu kabisa ndio imepinda sana. Ukitaka umnyooshe mwanamke awe sawa kama unavyotaka, utaivunja, na ukiacha utastarehe naye hali ya kuwa imepinda vile vile.
Utaivunja.
Maana yake ni kwamba ukitaka umnyooshe mwanamke inavyotakikana, yani adhana msikitini na wewe uswali, lazima utamvunja. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa ni kumlingania taratibu. Ikiwa shemungia wewe mwenyewe kuna kipindi unachelewa kuswali kwa ajili ya mpira, unachelewa kuswali kwa ajili ya kazi zako zimekubana, basi naye mtengenezee mazingira ya kumlingania. Ukishaona kashakuwa sugu tena, unaweza ukafanya jingine, lakini talaka si dawa, utaacha wengi.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo, tukiwa tunaendelea. Leo ni sehemu ya 9 kama vile ambavyo unaendelea kufuatilia, lakini wewe ambaye kwa mara ya kwanza tu umefungua tu simu yako na umekutana na kitu hiki, subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya na mengine kupitia studio zetu na waandishi wetu ambao wameanza kuzagaa sasa hivi nchini Tanzania. Sheikh, tukija kwenye hii ghadhabu na ghadhabu labda na hasira, kitu kama hicho, sababu zinazopelekea.
Sababu zake ziko nyingi, na kulingana na sababu ndio pale unakuta hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiwa na mtu.
Allahu alayhi wasallam.
Yule mtu anamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, allimni shay'a, nifundishe mimi jambo moja tu, tena wala tukthir alayya, na wala usizidishe, nifundishe moja moja tu, ili jambo moja nikilishika, yani ili niweze kulihifadhi vizuri niishi nalo.
Tayib.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, la taghdab, usikasirike. Yule bwana akarudia tena, Faraddada mirara, akawa anarudia mara kadhaa, anamwambia niambie jambo moja tu ili mradi nilihifadhi vizuri. Mtume anamwambia la taghdab, usikasirike. Ikawa mtume anarudia mara nyingi, kwa maana ya kwamba kuna kipindi lazima ujue kwamba ili ni gonjwa. Ili kujua sababu zake ni kwamba sababu ziko nyingi. Miongoni mwa sababu ni maskhara ya kizidi. Hii ni sababu ya kwanza. Maskhara yanapokuwa yamezidi, Sheikh Mungia, tunataniana sana mimi na wewe, ndio Allah anasema wala tanabadhu bil alqabi, msipeane majina yaliyokuwa mabaya. Inawezekana tukawa tunataniana, nikakuita tu siku Sheikh Mungia, labda Sheikh Kikofia, sijui Sheikh nani, nikawa nakupa jina, kumbe kuna jina nikija nikiligusa tu ili wewe lazima ukasirike. Sasa Allah kashakataza tusipeane majina yaliyokuwa mabaya.
Tayeb.
Moja. La pili, tusipende kwa tunabishana. Sababu zake nyingine ni kubishana. Tunapokaa tunabishana, wewe umesema, mimi nimesema, wewe umesema, mimi nimesema, pale lazima mwisho wa siku mmoja atachemka kwamba kwa nini hunisikilizi, alafu tena mimi nitaona ninalosema ni bora kuliko lako. Lakini jingine ni kibri, majivuno ndio yanaleta ghadhab, na ile kutiana aibu, pupa na kadhalika. Kwa maana kutiana aibu haiwezekani Sheikh Mungia utoke unapotoka, alafu tena mimi nikutie aibu mbele za watu. Yani unafika sehemu alafu tena nakukejeli na kukebehi mbele za watu, alafu tena wewe ukae tumefurahi na kuniangalia. Kitakachotokea lazima utakasirika, na baada ya kukasirika tutakuwa tumekutengenezea ghadhab na tukajua udhaifu wako ni huo. Kwa hiyo kubwa sababu ni hizo, kuna kibri, majivuno, maskhara yaliyopitiliza na mengi mengineyo.
Mtazamaji, kuelekea mwisho wa kipindi chetu, ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Sheikh Abu Saidi, labda tukimalizia katika muda mchache huu uliobaki, dawa ya kuepukana na hizi ghadhabu ni nini?
Na dawa ni nyingi. Miongoni mwa hizi dawa ndio aya tuliyoisoma, nusu ya aya, wala tanabazu bil alqabi, msipeane majina mabaya. Kwa maana ya kwamba leo hakuna mtu anayependa kupewa jina baya. Laqab ni jina ambalo linazalishwa. Tuchukulie mfano, labda inawezekana tu mtu akawa anapewa
Au hata tukiwa nyumbani tunasikia labda wake zetu hawa wanaita watoto we mbwa, we nyau
ni sawa, hilo ni sawa mojawapo, kwa maana ya kwamba unapomwita mtoto we mbwa, nyau, ushampa laqab ya jina jingine. Lakini sasa mama anamuita mtoto mbwa, mbwa azaliwi na binadamu, mbwa huwa anazaliwa na mbwa mwenzie.
na mbwa.
Sasa na majina mabaya inawezekana labda Sheikh Mungia, labda mtu akakuita tu labda Saidi Machawa, mfano wake, kwa maana unaitwa chawa, una chawa wengi. Sasa ili jina mimi silipendi, kila ukiniita nakasirika, lazima itakuwa tatizo. Kwa hiyo la kwanza tusiitane majina mabaya. Jambo la pili, tujitambue sana. Siku moja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, katika zama za ukhalifa wake, alijiwa na mshauri wake. Yule mshauri alimwambia, na ndugu yangu anaomba kuja kuzungumza na wewe. Umar akaambia sawa, mpishe ndani aje. Alipofika alimwambia tu maneno mafupi, akamwambia, ewe Umar, ufanye uadilifu kwetu. Ewe Umar, unatudhulumu na unatunyongesha sisi. Umar akajazibika moja kwa moja. Baada ya kujazibika alishikwa tu, akaambiwa, ya Amira almu'minin, hivi kweli unaghadhibika kwa huyu mjinga? Khudhi afwa, Mwenyezi Mungu anasema samehe, jambo la kwanza, alafu tena amrisha aliyokuwa mema. Mwisho Allah anakwambiaje? Wa a'ridhu anil jahilin, puuza wajinga. Kwa hiyo kwanza tusamehe, pili tuamrishe mema, alafu jambo jingine katika miongoni mwa dawa, kupuuza wajinga. Inawezekana mtu anakutia ghadhabu sana, kila kukutia ghadhabu wewe acha, lakini hizi ni dawa za haraka, ila zipo nyinginezo. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa, watu wawili wanagombana. Kipindi wale watu wanagombana, huyu mmoja akawa kapaniki kiasi ambacho hawezi kushushwa hasira zake, ikawa nafikia na matusi yanatoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia maswahaba ya kwamba kuna neno moja tu nikiwaambia mwambie yule mwenzenu, ile hali aliyokuwa nayo inaondoka moja kwa moja. Wale maswahaba wakamwambia, tuambie Mtume neno gani? Tukamwambia, wakamwambia akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu hasira inatokana na shaitani. Kwa hiyo kama inatokana na shaitani ni kumlani shaitani. Yule bwana alivyoenda akaambiwa, bwana, umemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hii hasira yako yote inaondoka. Katika baadhi ya mapokezi ya hadithi anasema yule bwana aliwauliza, hivi mnaniona mimi mwenda wazimu? Yaani neno hili tu kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim ndio niondoke hali kama hii. Sasa lazima mtu kwanza akubali kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim ni dawa.
Mina shaitani rajim.
Lakini pia wanachuoni wakatuambia kunywa maji.
Wakati una hasira.
Una hasira sana, kunywa maji ni dawa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alghadab min ash-shaytan, ghadab inatokana na shaytan. Alafu tena washaitan khuliqa minan nar, shaitani ameumbwa kutokana na moto. Idha ghadiba ahadukum, anapochukia mmoja wenu, falyatawadha, achukue udhu. Hii imechukuliwa kuchukua udhu, kwa maana inapotokea umekasirika, kunywa maji, yale maji yanaua nguvu ya hasira za shaitani. Baada ya hapo nyingine kuchukua udhu. Umechukua udhu shekhe, bado hali ile haijakuondoka, nenda kaoge. Lakini pia unaweza ukawa umekasirika ukiwa umesimama, mnabishana na mtu, mnatupiana maneno ukiwa umesimama. Dawa nyingine ni kukaa chini. Unapoona mtu amebwata, amepaniki sana, wewe kaa chini.
Twaib.
Kile kitendo cha kukaa chini pia ni dawa, kinaonyesha unapunguza kitu fulani. Lakini kunyamaza pia ni dawa. Wanasema as-sukutu naf'un, kunyamaza kuna manufaa yaliyokuwa makubwa.
Pia ni dawa.
Kwa hiyo dawa zake ili gonjwa ziko nyingi, kunywa maji, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, lakini baadaye kukumbuka kwamba wewe unamkosea sana Allahu tabaraka wa taala. Kwa lile ambalo unamkosea Allah, akikasirika, yani vile tunavyomkosea Allah, Allah ndio akasirike, aghadhibike, atuletee mafuriko, nani atabaki?
Turudi kwake. Hakuna atakayebaki.
Kwa hiyo lazima tukumbuke na hilo pia.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho, lakini ghadhabu ndio ugonjwa ambao tulikuwa tunazungumza leo katika nukta 40 za maradhi haya ya moyo. Sheikh amesisitiza hapa tusiitane majina mabaya na wala tusipende kutaniana mara kwa mara, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha ugonjwa huu, episode ya 9, ugonjwa wa ghadhab ama hasira. Nikushukuru kuungana nasi kutoka hapa studio za Masjid Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam. Studioni Sheikh Abu Ibn Salim nilikuwa naye leo. Nyuma ya kamera kama kawaida mpiga picha wangu ni Jafari Chingsi. Msimamizi wa haya ni Abedi Mbonda. Mimi msimulizi wako Sheikh Mungia. Wabillahi taufik.